Mkutano wa taifa wa wajumbe wa chama cha wamiliki wa matatu katika jumba la KICC.
Yeye ndio chairman.
Ulainishaji wa sekta ya matatu umeangaziwa zaidi katika mkutano huu. Wizara ya uchukuzi kupitia mamlaka ya NTSA itafanya operesheni ya kuondoa magari ya kibinafsi yanayohudumu kama magari ya usafiri wa umma. Operesheni hiyo itaanzishwa kufuatia malalamiko ya wamiliki wa matatu.
The first thing, they don't pay any licensing fee because it is free. It's illegal actually, they're operating illegally. Number two, they are operating at a higher speed because they are not regulated in terms of their speed. Number three, they are not inspected, so they don't pay an inspection fee. I want to give first a warning to every person who is operating as a PSV illegally that you need to stop forthwith.
Kuhusu maslahi ya madereva na kondakta, serikali ina mpango wa kuweka data zao kupitia usajili. Chama cha wamiliki wa matatu pia kilipendekeza polisi wa trafiki waondolewe barabarani na badala yake kuanzishwa mfumo wa kufuatilia operesheni za barabarani.
We are now going to establish a task force, which I should do so before the end of this year, a task force that will work on the smart transport system and instant fining system. You overspeed, you're automatically fined. You overlap, you are automatically fined. And we will have a command center where the traffic police officer, instead of being on the streets, he is somewhere in a command center.
Katika harakati za kupambana na matapeli katika sekta hiyo, Waziri Murkomen ameahidi kuwa wahudumu wote wa matatu wasiokuwa na leseni wataondolewa katika vituo tofauti.
Your president has requested me that we may need to think about establishment of insurance courts in this country, so that we know that this is an insurance court, this is the judge, and we can hold them accountable. We can also work towards training and capacity building of those judges to be able to understand and build their sector.
Chama cha wamiliki wa matatu kinaadhimisha miaka 20 tangu kianzishwe nchini.
Become dictators, eh?
Gertrude Burgei, Runinga ya K24, Nairobi.